Niruhusu niongee na wewe kidogo. Kama utakuwa unaandika notes zako, utaandika point ile utasikia imetamkwa, na hiyo point ni muhimu kwako. Sitakwambia ni point gani pale mwanzo mwanzo, kuna zile point haswa nitakwambia uziandike. Patie 50 minutes. Tuna Holy Communion na offering peke yake. Mambo mengine tumekwisha maliza. Ziko njia nyingi za Mungu kutufanikisha. Thank you, Papa Chengo. Ziko njia nyingi za Mungu kufanikisha watakatifu wake, na njia hizo hizo zingine. Kwa hivyo kila tamko nikitamka unisikize kimakini sana, na zingine ni hizo hizo anatumia hata kubariki mtu hajaokoka. Lakini kwa wale ambao hawajaokoka na wanahitaji baraka za haraka, hawatumii hizo njia nitakazokufundisha. Nitarudia statement maana naongea na wao. Ziko njia nyingi za Mungu kufanikisha watu wake. Naongea habari ya pesa. Pesa, money. Wewe unahitaji pesa, hata mimi nahitaji pesa. Nahitaji kulalia godoro zuri ambalo lile godoro peke yake nikiamka nimepiga msasa mgongo na mbavu, naamka fresh. Sikuamka ukiwa unaumwa na mgongo na mbavu sababu ya godoro limeisha na laumiza, maana ni mnofu. Lakini ukiwa na hela nzuri, kanunua godoro lipi mama? Naitwaje mke wangu? Naitwaje mke? Dr. Marcus. Super. Super what? Ah, wacha super doctor. Kuna doctor. Kinyosha mguu hivi na mkono pa. Ukiamka unasikia fresh. Unahitaji hiyo. Mtu wenu akitatizika kwenda kumwona daktari na apimwe vizuri, it's not an issue. So you need money. Naongea habari ya pesa. Money is very important. You need money, I need money. Lakini how do I get money? Natakana ni get money kwa njia sawa ya kiungu iliyokubalika. Minus ile Mungu hataki, weka kando ile. Pamoja na kwamba hela ni nzuri, Mungu hataki upendo wa kupenda pesa. Love of money ni dhambi. Please put it. Kwa hivyo kuna njia hizi za Mungu kukubariki wewe na kunibariki mimi. Hakuna kitu kizuri baba kwamba wewe kulipa rent si issue. Kujijengea nyumba yako nzuri si issue. Kuwa na kagari kako na unaweza kukanunulia mafuta, it's not an issue. Kwenu nyumbani kule umeestablish vizuri, hakuna kitu kizuri kama hicho. Kuwa na chombo kizuri hivi na microphone nzuri, ukiongea vizuri, sauti inatoka vizuri, hakuna jambo zuri kama hilo. Ukivaa na wewe ukitoka, watu wanajua Mungu wako ni Mungu wa sawa. But how? Kivipi? Sisi watakatifu tuna njia zetu. Wale si watakatifu wana njia hizi ambazo nitakufundisha. Lakini wana some limits. Na tofauti yetu na sisi na wao ni kwamba hawana tumaini. Amefanikiwa, hajaokoka, lakini hana tumaini la uzima wa milele. That is minus.
Amefaulu kwa sababu ana kanuni zile zingine nitakazokufundisha, lakini ana minus tumaini la uzima wa milele. Please don't forget that. Alafu mwingine hajaokoka lakini anahitaji ya haraka. Sasa write this one thing. Hii utakumbuka na uweke star. Ufanisi wa kiungu huwa ni lazima ulipe gharama kabla hujafanikiwa. Hiyo weka star. Nenda Amerika, nenda Bulgaria, India, nenda South Africa na uende Nigeria. Hiyo nimekutamkia ni hiyo. Ufanisi wa kitakatifu, ufanisi wa mtu aliyeokoka ama yule pia ambaye hajaokoka, kuna kanuni zake nitakufundisha. Lazima alipie gharama. There is a price to pay. Fast. Hilo neno fast, underline. Fast before you get the money. Lakini ufanisi wa kishetani unapata huo utajiri kwanza na maagano fulani ya kutoa utoaji wa sadaka. Andika hiyo, weka hiyo, weka alama. Hii haina shortcut, juzi, leo na kesho. Ufanisi wa kipepo, kwanza unapewa hela, lakini kwanza kuna maagano. Lazima mkae kwa maagano, mfanye maagano. Na ukikosea wewe ndio utaenda. Ukifuatilia hela utaendelea kuwa nazo, lakini watu wako utawadondoa mmoja mmoja, tena taratibu. Kama umesema ni miaka 2, umesema ni miaka 3, unatoa mtu mmoja, ni miaka 4, unatoa mtu mmoja, ndivyo itakavyokuwa. Hata wengine wapige sauti, hata wengine watoe soprano na alto na tena na bass. Kama the senior mother, the senior man amesema na alienda mahali, mtadondoleka. Uwe na elimu, uwe huna elimu, uwe msichana, umwana wa kiume. So hiyo umesikia hiyo? Let's read now. Let's read now. Zima kata laba. Sasa hizi ndizo kanuni za mtu wa kirohoni. Kanuni ya kwanza, lazima ujifundishe commitment. No success without commitment. Kiswahili, kuaminisha, kujipa sharti. Kuaminisha, nitaenda spidi spidi. Kuaminisha au kujipa sharti. Sharti ni kutambua na kujua umetenga mambo mengine kwa ajili ya hili sharti. You are bound to. Hakuna mtu anafanikiwa pasipo kujicommit. Number 2, hakuna mtu anafanikiwa vyema na vizuri pasipo dedication. Dedication. Ninaongea ufanisi wa kiungu na wasawa, njia ya kiungu na ya sawa, si ya kipepo. Kiswahili, kujitoa kwa ajili ya kusudi fulani. Hiyo ndio tafsiri ya dedication, kujitoa kwa ajili ya kusudi fulani. You dedicate yourself. Kwa mfano, I have been dedicated to be a minister. Kusudi langu la kutengwa ni kuwa mhuduma wa kusaidia watakatifu wa Mungu, kuhubiri neno. 3, no success. Aidha wewe ni mfanyi biashara, aidha wewe ni mkulima uko hapa, aidha wewe ni mfugaji, aidha wewe unafanya lolote. Let me tell you baba, No success ile hasa ungehesabu hata mtu wa nje akuone you are successful without. 3, hard work. No success minus hard work. Kiswahili hard work. Bidii. Kama huna bidii, ndugu yangu, weka kando. My life, my life hii kweli, kama vile Pastor Kindo anavyosema, tutaisema my life, lelele, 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 opportunity, blessing, miracle. Lakini kama wewe huna bidii, kidogo utaachwa nyuma na wenzio. Hao wenzako watakuacha nyuma, na si kwamba walitaka kukuacha nyuma. Najua tunaongea na wewe. Utaona tu wewe mwenyewe kila uchao uone fulani anasonga mbele. Sitataja mtu hata miongoni mwenu sitawataja, sija wengine mkavunjika moyo. Lakini ni vizuri tupa macho yako, peleka macho yako. Njia ya sawa ya mtu wa kiungu ambaye ameshika wokovu vizuri na anafanikiwa, atafata hivi. Wacha mtu mwingine ana njia za kando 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 kando, hata kama hajatoa watoto mkewe sadaka, lakini ana njia zake zingine za kando kando. Vitu kama hivyo ndugu yangu, mpaka ile mali wewe mwenyewe maisha yako yatasumbuka tu baba. Tuulize, tukae na wewe mezani. Njoo niulize, tukae na wewe mezani, nikueleze. Kama hujalipia gharama vizuri, ndo utajiri ukaja. Ndugu yangu. Lakini kulipa gharama si rahisi, watu wa Mungu. Si rahisi, please bwana, please. Please bwana. Bidii, 2 Thessalonians chapter 3, 6 to 12. Kwa hivyo Karo utaenda spidi kidogo. Wathesalonike wa pili mlango ni wa 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Najua kuna ile nitaenda ni concentrate nayo zaidi. Nataka tuende spidi kidogo. Fanya haraka Karo. Wathesalonike mlango wa 3 mstari wa 6. Huyu ni Paulo anaongea. Sikiliza vizuri haya maandiko. Atasoma taratibu.
Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu,
Mjitenge na wandugu wasiokuwa na utaratibu.
wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Yeah, hawana utaratibu, hawana msimamo, wanayumba yumba. Huwezi kujifundisha kwao. Hawana shughuli. Tafadhali niangalie, usisome. Wakati ninaongea wananiangalia. Hawana shughuli. Hawajitumi. Wanaamka bumbulu, twende. Leo hivi kesho vile. Hajielewi. Jitengeni na hao wandugu wasiokuwa na nini? Hawana utaratibu. Mtu aliye na utaratibu. Utaratibu hapo unamaanisha mambo mengi sana. Sitafafanua. Ninataka ni concentrate on the context ya hard work na kufanya kazi kwa mikono yako. Sitaki kuingia katika utaratibu wa kidoctrine. Na mengine mengine. Hapana. Twende.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata.
Nyinyi wenyewe mnajua jinsi iwapasavyo kutufuata sisi. Kivipi? Kuonyesha sisi tulipokuwa huko. Nyinyi mliona vile sisi tunafanya. Tafadhali niangalie. Nimekwambia nikianza kuongea unaniangalia. Ndio twende pamoja. Maana nikiongea hivi wakati unaniangalia, kuna kitu unajaza ndani ya moyo wako. Paulo haongei kitu ambacho wao hawajaona. Wao waliona. Kwa hiyo walipoona kuonyesha, walikuwa wanaona wanafanya nini hawa kina Paulo, ndio wao wajifundishe kwao. Repeat that.
Wala si mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata.
Hata Paulo mfenaza ntole, niangalie. Hata Paulo naye anajua kwamba nyinyi mwajua. Si kwamba hajui kwamba hao hawajui. Hata yeye anajua hao wa Thesaloniki wanajua.
Amen.
Unajua Mama Shalini nikikwambia, daughter, I know you know. Means I know that you know.
Yes.
I know you know. Come on. Smile kidogo. Kwani nimekutandika na rungu? Lakini I know mnapokea. I know nyuso zinazopokea wewe unajua hawa watu wanapokea. And asile.
Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu,
Yes. Sisi hatukuenda bila utaratibu kwenu. Tulikuja kwenu, lakini sisi hatukuwa na utaratibu. Niko kwa bidii.
wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure.
Wala sisi hatukula chakula kwa mtu yoyote bure. Waliokula vyakula vya bure ni wale hawakujipanga, walikuwa hawana utaratibu, walikuwa wanajiendea. Mtu akiamka yuko mbio mkuku mkuku. Lakini sisi tulipokuwa tuko kwenu, mliona vile sisi tulivyofanya, tukastahili kuigwa. Na hata sasa sisi tukiwa mbali na nyinyi, twawaandikia, tunajua nyinyi mnajua jinsi mnavyostahili kutufuata. Somebody say amen. Hapa ni beginning. Bidii. Bidii bwana. Siku nyingine niliwaambia mimi nitarejelea na niregelee na niregelee na nisiwasinye. And my bishop does the same. Anaporegelea kwenye mikutano ya apostolic team visit, apostolic visit, hakuna mtu anasinywa. Utasinywa vipi? And is under the anointing. Nyuma mimi naamka usiku naomba saa 12 niko kwa magongo bwana. Kilikuwa ni kipindi kigumu kidogo hicho kabla sijapata mfanyikazi mzuri. Naenda Kasameni, naenda ninachagua ng'ombe. Bucha ni ngapi? 4. Nimeregister bucha kwa register Tunukio Butcher and Meat Supply. Iko nyumbani hiyo certificate ya registration. Kwa na maono bwana, kwa supplier mkubwa wa nyama. Naamka niko kule. Ninaingia nachagua saa 2. Mimi ndio nakwambia saa 2 mimi niko Mwijaku Primary. Kwa Mwijaku? Naona watu Mwijaku Primary. Sikuchelewa kwa kazi ya county ambao wakati huo ni municipal council. Jioni niko Bible study. Nikitoka Bible study, lakini nikitoka huku naangalia angalia mahesabu, naenda nafanya follow up kidogo, Bible study, chaani, kutoka kule nisharudi tayari. Nakuja nafanya mahesabu. Bucha zote kaacha moja, diplomat ilikuwa moja na zingine pale hapa chini mbili. Nafanya mahesabu saa 3 na napelekwa nyumbani na baiskeli. Napanda kiti cha nyuma. Na mimi nami naendeshwa naenda nyumbani Hamisi Estate na baiskeli. Kama ni upako nilikuwa nao ndi. Kama ni maombi nilikuwa nayo ndi, na nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Bidii nyingine ni history, ukitaka nitakupa ukininunulia chai ya iliki. Tukiwa na ushirika na wewe unilete karibu, nitakupa, nitakumwagia. Mami naye busy, anarauka, anazungusha marinda. Ah, utoshi mwanangu. Huyo posta. Alikuwa na bidii mrengo wake, nami nilikuwa na bidii na mrengo wake. Ikifika wakati wa mitihani na time 24 hours. Omar Mwinyishimpa, the MP is aware. You cannot delete history. Mpaka ananiambia Mr. Nzui, what you are feeling is fatigue. Go home and rest. Umetype, umechora na waache hawa messengers wa psychology style. Go home. Naenda nyumbani kupumzika. 24 hours somebody is typing. Bidii. Na hiyo ndio ilinifanya nitoke Chani nikapata promotion CO3 to CO2 to CO1 ila allowance. Nikaila sana nikiwa boom. 2 streamed school, 4 streamed school. 4 streamed school. Ndio hapa wananifahamu hapa. Wako huyu mama anasonga hapa, alikuwa mwanafunzi wa bidii ndio ile.
The MP akaambia MEO, "I need Mr. Nzui here. I need is the man I can work with." Bidii kanifanya niende CO2 tena nipate allowance ya mahali nafanya ni kwa mtu ambaye ni CO1. Hiyo utaikataje na ni ukweli wa bidii? So one's life being made not the same or becoming not the same, there is something should be done. Na mafuku fumenali katika semina niliwafundisha working for your change, mpaka ufanyize kazi kubadilika kwako kwa historia. Ningekuwa Moroko angesema amen. Naongea na wewe kidogo eh? Kidogo tu eh? Na saa zangu zikiisha, si nitaendelea next Sunday. Si madhabahu ni yetu, kwani tumeomba eti lazima nimalize kila kitu leo? Madhabahu ni yetu haya. Musyoka wa Nzui ni wenu, hamjamuomba wala hati hamtanilipa hati ho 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 ho, tutamlipa leo tena tumlipe next Sunday. Ah, sijakodishwa, niko hapa. Bidii, naongea na wewe bidii. Anasemaje? Endelea.
Bali kwa taabu na masumbufu,
Ah, rudia tena pale ndo washikanishi.
wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu,
Ehe. Now listen. Hatukula chakula cha mtu yoyote bure. Makebi, hapo nasikia pana hapo walikosea kutamka. Mary, walikosea kutamka. Hatukula chakula cha mtu yoyote bure, bali come on,
kwa masumbufu, taabu na masumbufu,
kwa taabu na masumbufu,
usiku na mchana tulitenda kazi.
usiku na mchana tulitenda kazi. Watu wa Mungu, hata nikaamua kufika hapo niwaambie Mungu awabariki, tosha. Ninakutia moyo. I am not discouraging you. I am encouraging you to work through your hands. Commit yourself. Dedicate yourself. Wanuzi. Work hard. Usiku na mchana. Kwa masumbufu. It wasn't easy. Papa Lemi, I love the Bible. Ukikutana na neno kama hili, unastahili kumshukuru Mungu sana. Na unastahili hata kushukuru huyo mchungaji ambaye leo hakuja na pokea, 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 pokea. Amekuja kukuletea wazi kile kinaweza kukusaidia. Diversity. Here kwa haya madhabahu kuna diversity. Hatuendi kwa mrengo mmoja. We don't weaken believers. Hatuhafifishi washirika. Tunakufundisha vizuri. Na mara nyingine Roho wa Mungu anasema na time has come, hubiri, fanya maachilio, ubariki watu wangu. Na mara nyingine Mungu anasema wafundishe waone maisha vizuri yakija waziwazi kwao, ili wajue vile watajisaidia hata wakati wewe uko kando, yeye anajisaidia, maana umemwambia ukweli wa neno. Kwa masumbu, kwa taabu na masumbufu. Si ni ndoto, haya maneno yanakuingia. Unaamka saa ngapi? Unaamka saa ngapi wewe? Na huwa unalala saa ngapi? Waamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Reverend, you repeat your words. Why? Mavuzi meneta. I repeat my words kwa sababu majority of you people, you are young.
Majority you are young. Tafadhali niangalie. Muko wachanga. Naamka sana. Immunity yako iko sawa. Nguvu uko nazo. Unaweza kulala masaa machache. Baba mwema huachia watoto wa watoto wake ma. A good father, not a bad father. A good father. Biblia yenyewe Sulemani anasema baba mzuri utamtambuaje? Utamtambua na ile bidii aliyofanya katika umri wake, anaacha nini na ameacha nini. Amezeeka yeye, ana nini na nini? Ameacha hiki, akaacha kile, anaacha kile, anaacha kile. Ha, ha, ha. That's how it goes. That's a good father. Juzi nilienda nyumbani. Naongea hii kwa ufupi sana. Kakaa na mzee mmoja. Mzee mmoja nampenda sana. Mama Diana yupo. Jana mtoto. Kwa nimemchukua kama spokesman. Mimi ni baba kwa yule binti. So ikawa ni session ya kila mtu sasa, wale tuliowatenga wa kule na huko, kila mtu aongee kuwafundisha hawa vijana mawaidha sasa. Yule mzee akamwambia, kuna kitu alichomwambia na si rahisi kuelewa. Akamwambia, we huo ukificha pesa, toa zingine na ufiche zingine. Mimi huficha, lakini mke wangu huwa anajua mahali nilipofika. I want you to see the difference. Mwanamume lazima afiche pesa fulani, lakini mkewe ajue zimefika. Na hizo ukiona yule mama anaenda kwa hiyo account achomoze hela, jua anajua ni kwa nini. You know why? Kuna mambo huja ghafla nyumbani ya family ya nini, watu kama sisi wakazawana na wana na mabinti na wajukuu, nina washirika. Yule mzee akamwambia, wewe ukificha pesa, kwa nini uugue uchukuliwe kama kuku? Eti watolewe nyumbani, wafanya kuchangiwa kutolewa kwako nyumbani, na wewe ni mtu mzima, kwani ukujiwekea akiba wewe? Wacha watu wakuchangie ukifika hospitali, jitoe nyumbani mwenyewe. Yeye anajua hajaokoka, aliongea mrengo wake, lakini mrengo wangu mimi ni tofauti. Naweka sehemu fulani kikwama, hapo ndo. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. When our daughter, the sister too to Diana, alipolazwa kule, they needed 20,000 something. And I'm the father, I'm the uncle, mimi na mami. I had to take that money tulipie, tulipe. Alafu the church ilituregeshea. Je, kama wewe ni baba na huna akiba itakuwaje? Sio kama naongea na mtu hapa. Hey. When you are a father, you are a father. Usiishi kama sasa ni kama wewe ni mvulana. It is wrong. Ah, come on. Come on. Useme amen kidogo. Unasaidika nawe. Then nyinyi wa mama, baba akikwambia hayo mapeni usiguse, yaache. Naenda kwa mama. Hata na nyinyi wa mama pia mjifundishe kuficha. Yule mke wangu mficha mapeni. Hey. Na utashangaa. Utashangaa ukija ukijua, utashangaa. Ah, kumbe huyo mama alifungua akaunti hii, akafungua akaunti hii. Mimi sijui, nashtuka sasa. Wewe ni mama kabisa, una watoto. Una akiba kabisa, una akiba kabisa. Huyo baba hana akiba, mama wewe na huna akiba. Msikae namna hiyo.
Huo nimeongea ni ushauri. Mara ngapi namshukuru, ananishtua bwana. Na wanaume ni watu wa ajabu. Wao wanauliza mama. Mami, pole. Una akiba? Wanaume, mama ni wanaume ni watu wa ajabu. Mami, una akiba? Wamuuliza, kwani wewe umejua ana akiba? Lakini kwa sababu wewe umefika mwisho sasa, mami, una akiba? Unisaidie na akiba yako. Hawakosi akiba. Yule mami kula hakosi. Wanajua kule mama mwenye hekima ana save, atakuja kushtua tu. Kifika nyumbani ana hiyo ulitoa wapi? Sema saa hiyo baba umekaa pale unafurahi. Kumbe ni ile kidogo unamtumia ana save. Ukifika pale unaiona live ndio hii. Lakini wewe hukumpa afanye vile. Msha alipokuwa Kakamega, masaa yangu akisha nakoma hapo tuende zetu. Kwani lazima niendelee? Ushapata tayari. Msha alipokuwa Kakamega MTC, siku ya mwisho kuja, alituletea uva music system. Amekuwa mwembamba ni kusoma kufanya mtihani. Amekuwa mwembamba kusoma kufanya mtihani. Akaleta home theater. Akaleta. Ya sasa mshai nini? Sema dadi hapana. Nimeona nifanye hivi angalau na nyinyi mkumbuke. Sio kama naongea hapa. Mwana wa kike mwenye ufahamu na atakavyokuwa anakuonyesha dalili na mapema. Mwana wa kiume the same. Sikia. Maana sitaki mjue ni kina nani. Nikahubiri kule juu ya humble beginning. Na nikasema wana wa kike si lazima ungojee uolewe ndio uanze kujiandaa. Wewe fanya mambo yako, mambo ya ndoa yatakukuta mbele. Jitrain na mapema. Napenda binti mmoja akanunua ng'ombe mmoja, akanunua mwingine. Ndugu yangu, baadaye si ameenda nani? Uarabuni. Alipokuja si amejijengea nyumba yake, akauza zile ng'ombe, akafanya 1 2 3. Mwingine naye kabla harusi hajafanya harusi, akanunua kiwanja. Ana title deed. Anaongea na wewe. Nakwambia anaongea na wewe. Siseme amen. Bidii. Hatukula chakula chenu bure, bali kwa masumbufu na taabu tulifanya nini?
Tulitenda kazi usiku na mchana.
Tulitenda kazi usiku na mchana. Huyo Paulo tunayeongea habari zake ndiye huyu huyu anaongea maneno haya. Haendelea binti.
Ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Hebu soma sana. Hiyo microphone yako inafanya kazi kweli kama hii yangu? Mbona yako sauti haisikiki? Kwa nini walifanya kazi usiku na mchana? Ili wasimlemee mtu yoyote. Wacha usikie akisoma.
Na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Siendelee.
Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate.
Kwa hivyo walikuwa na amri. You know, if you were writing your notes, I could be writing many notes. Lakini kumbe nyinyi hamja develop. Si mlienda shule nyinyi. Mlikuwa mnaandikiwa kila notes ubaoni. Nyinyi mlikuwa mnaandikiwa na walimu notes zote kwa ubao. Msiniambie hivyo nyinyi. Nyinyi mnaniregesha nyuma, mnanilet down nyinyi. Nyinyi mnaanza kunilet down hapa. Wengine mmeenda college hapa, wengine mmeelimika. Why are you failing me? I could be writing many notes. Kuonyesha when you have a calling, when you are a minister, una haki hata ya kula madhabahuni.
Lakini pale anasema, hebu rudia hapo.
Si kwamba hatuna amri.
Si kwamba hawakuwa na amri, walikuwa na amri ya kuwategemea hawa, lakini they did not want. Why? They wanted to be a role model.
Amen.
Mbona bwana nawe bwana unanileta down. Rudia tena wasikie mara ya pili.
Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate.
Hey. Tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu. My brother, you are standing there, Senior Asha. Are you listening, my brother, my bro? Nafsi ziwe kielelezo. Kuna vitu Reverend anafanya awe kielelezo. And by the way, wacheni niwaambie, yule baba aliyeahidi viti viwili, pesa alitoa 15,000, niko nayo mimi. Nangojea kuongezea, maana nina maono ya hivyo viti ni vya aina gani. Hizo pesa zilitolewa, pigie Yesu makofi. Nenda kamwambia administrator, Reverend ametangaza pesa alipe. Kijana wa watu alitoa pesa. Nazo mimi. Kelele. Papa Kulundu, we do some things for people to know, to learn. We are role model to be followed.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Bas, full stop. Tuliwaagiza hata tulipokuwa huko, mtu asiyetaka kufanya kazi, Mama Sidi, be asile leo, asile huyo mtu kutoka asubuhi mpaka jioni kaa njaa. Maana sitaki kufanya kazi, kaa njaa. Kesho yake waamke ulale njaa, ushinde njaa, ulale njaa, ushinde njaa, ulale. Hebu twende. Hebu twende, hebu twende, hebu nisaidie. Sema amka njaa. Amka njaa, shinda njaa. Amka njaa, shinda njaa, lala njaa, amka twende. Amka njaa, shinda njaa, lala njaa, amka njaa, la shinda njaa, lala njaa, amka njaa, shinda njaa, lala njaa. Kwa nini? Maana hutaki kufanya kazi. Sasa ingepatikana na wale vijana au vijana wa wale wa Bwana Yesu kasema wewe ni nani? Wanasema amka wewe hutaki kufanya kazi, wewe amka njaa, wewe lala njaa, shinda njaa, lala njaa. Kama wewe bwana, kama wewe hutaki kufanya kazi, Paul anasema kwa kanisa la Tesalonike, wewe amka njaa, shinda njaa, lala njaa, amka njaa, shinda njaa, lala njaa, amka njaa, shinda njaa, lala njaa. Amka njaa, shinda njaa, lala njaa.